Shalom, shalom.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu. Nilipewa unabii mwezi wa 6, baba alinitabiria mwaka jana.
Mwaka gani? Mwezi wa 6 mwaka jana.
Ndio.
Ehe.
Akanambia kwamba naona ndoa yako inakuja haraka sana, jiandae.
Ndoa yako inakuja haraka sana, ufanyaje?
Nijiandae.
Prophetically. Ehe.
Kiukweli ilikuwa ngumu sana kupokea kwa sababu kuna changamoto nilikuwa nayo. Sasa nikajiuliza, sasa baba ananiambia mwanaume wakati hata sielewi nitamtoa wapi.
Kuna changamoto alikuwa nayo, akaambia swala la mwanaume, alafu akasema nitamtoa. Wewe umtoi kwa sababu mwanaume ndio Mungu, Mungu anajua mahali anatoka wapi. Ehe. Endelea, karibu. Ehe.
Nikaendelea kushikilia ule unabii, nikaendelea kumuomba Mungu kwamba kwa sababu Mungu umeshaona, basi naomba unipe mtu sahihi.
Kushikilia nini? Unabii. Sema kushikilia na kuomba apewe mtu aliye, sio tu mtu. Wanaume wako wengi, lakini kuna mtu sahihi kwa ajili yake. Kwa ajili, ehe, endelea.
Nikaendelea kumuomba Mungu sana. Mwezi wa 6 ile, mwezi wa 7 nikakutana naye.
Ehe.
Nilikutana naye kwenye mazingira kutatanisha kidogo, lakini kwa kweli nilikuwa simuamini.
Ulikuwa umwamini kwa sababu ni mtu wa
Ehe. Wakati nampa ushuhuda kuhusu kanisani, nikamwambia natamani uache pombe.
ehe.
Akanambia yani mimi kuacha pombe siwezi.
Ukamwambia natamani uache pombe, akasema kuacha pombe.
Siwezi.
Umeona, ameanza na ushuhuda na nini? Bwana acha pombe. Acha nini? Pombe. Na swala la kanisa, ehe, na, twende.
Nikaa napenda kumshauri tu kila siku, acha pombe, acha pombe. Basi Jumapili ya mwezi wa, ilikuwa mwezi wa 9 ile, nikaleta picha yake. Nikasema Mungu tu kama nimeleta hii picha madhabahu hii ataacha tu pombe.
Aha.
Nikamletea baba, akaniuliza nani yako huyu? Nikamwambia ni rafiki yangu, nataka aache pombe. Akaniuliza una uhakika ni rafiki yako? Akaniuliza kama mara 6 hivi. Ikabidi nianze tu kucheka, nikamwambia ni rafiki yangu kwa sababu alikuwa bado hajaniambia chochote.
Ah, alikuwa hajakwambia?
Chochote.
Sikia nikwambie hiyo. Ameleta picha. Wewe fikirie jambo la imani hilo. Aache nini? Kumbe anatengeneza mazingira ya mume wake. Kachukua tu picha, amekuja naye kwa sababu jamani mnywaji wa pombe wa tungi, anapiga tungi, akaleta hapa. Hii unaona hiyo? Eh? Anakuta bwana nataka mani huyu aache nini? Aache pombe. Tena nimuuliza kama mara sita mara ngapi hivi? Kweli ni rafiki yako kawaida. Rafiki yako kabisa. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mimi nilikuwa naona habari za uchumba. Nilikuwa na habari za ndoa. Mara sita nikauliza. Lakini nikwambia kuna kitu kinakuja. Wangapi wanakumbuka hiyo? Kuna kitu kinakuja na kimeshakuja. Haleluya. Neno la Mungu haliangukagi bure. Haleluya. Na wewe cha kwako kinakuja. Kazi yako inakuja. Ndoa yako inakuja. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Ehe, endelea.
Basi nilivyoleta ile picha, nilivyorudi nyumbani ile ile Jumapili nikamwambia una habari?
Picha ikaombewa.
Ikaombewa, nikarudi nyumbani nikampigia simu.
Ehe.
Nikamwambia nimepeleka picha yako kanisani.
Ehe.
Akaniambia, wewe umechanganyikiwa wewe.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Mimi pombe siachi. Nikamwambia utaacha tu.
Ehe.
Nikaa naendelea kuja kanisani namuombea, najikuta tu ile namuombea tu aache pombe, aache pombe. Baada ya wiki akanambia, hivi uliwahi kufikiria kuja kuolewa? Nikamwambia nina mawazo hayo. Akanambia natamani nikuoe, tukacheka.
Ehe.
Nikamwambia acha utani. Akasema kwani wewe huwezi kuwa mke wangu? Nikamwambia mimi siwezi. Kwa nini? Nikamwambia unakunywa sana pombe. Akanambia hamna, wewe unaweza tu kuwa mke wangu. Basi tukawa tunaongea tu utani utani, baadaye ameacha, akaanza kupunguza kwanza ile kunywa pombe kidogo kidogo.
Akaanza kupunguza.
Nyumbani alikuwa anarudi saa 9, unampigia simu saa 9, saa 10 huko baa.
Saa 9 saa ngapi ya usiku?
Ya usiku ndio.
Ah, jamaa.
Lakini baadaye nikashangaa saa 12, mimi niko nyumbani bwana.
Kuna mbili jioni. Ehe.
Nikamwambia kwa nini mbona umewahi? Hamna kitu, sijisikii kunywa. Nikamwambia kidogo kidogo, nikamwambia Mungu anatenda hivyo.
Ehe.
Basi tumeenda ile mwezi wa 10 akanambia, je, waambie wazazi mimi naweza nikaja muda wote nyumbani.
Waambie wazazi naweza kaja muda wote nyumbani. Ehe.
Nikajua huyu muongo tu huyu. Basi mwezi wa 11 ile nikashangaa mjomba wake kanipigia simu. Hebu tuelekeze kwenu ni wapi vile? Kaambia kumbe yuko serious kweli eh. Basi wakaja kutoa posa, nikajua kumbe yuko serious kweli kweli. Ndio nikakazana sasa kuomba sasa kiserious kweli kweli.
Ehe.
Maana nilikuwa sina ile imani, alivyokuwa anaongea najua tu anatania. Basi wakawa wamekuja, process ya kwanza wakamaliza, wakapangiwa mahali wakatoa.
Juzi tena Juma, ilikuwa tarehe 5 mwezi huu, tukafanya engagement kijijini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Kila kitu kimeenda vizuri. Piga Yesu makofi mazuri. Hapa kanisani ushakuja naye hapa kanisani?
Niliwahi kuja naye mwaka jana ile
Ilikuwa mwezi wa ngapi brother? Kama unakumbuka.
11.
Mwezi wa 10 na mwaka jana mwezi wa 11.
Ndio.
Mlikuja mkasimama hapo nikawaombea pamoja hapo.
Ndio. Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Una amani zote.
Na amani zote.
Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni. Brother, ndoa sio jambo jepesi. Watu wanaona kama ni jepesi jepesi. Ukishaingia ndio utajua ni jepesi au gumu. Haleluya. Lakini ukiwa na Mungu mambo yote ni mepesi. Na ukimtegemea Mungu kila kitu kitakwenda sawa sawa. Kikubwa ujue foundation, msingi ni nani? Kama msingi ni Yesu, jambo hili litakwenda vizuri. Haleluya. Mpige Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Na mimi ninawaombea Mungu awafanikishe kwenye jambo lenu hili la ndoa na mambo yote yaende vizuri. Japo vita vipo, lakini mtavishinda. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo harusi lini, Innocent?
Harusi ni tarehe 1 mwezi wa 10.
Harusi tarehe 1 mwezi wa 10.
Ndio.
Inafanyikia wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wow. Hebu mshangilie Yesu makofi mengi. Harusi Dar es Salaam. Send off lini? Naomi?
Send off niseme wiki ya 3 ya mwezi wa 9.
Wiki ya 3 ya mwezi wa Mwezi wa 9 mwishoni.
9. Ndio.
Haleluya. Basi mpigie Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Send off tunaweza tukahudhuria. Kwa sababu ni mtoto wa hapa, uko mahali hapa, tunaweza sisi ni familia jamani. Kwa jambo kama hili bwana, ukiona mtoto hapa na jambo hili inabidi tufanye, tujitoe, si ndio? Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Dar es Salaam wanaweza wakaja wachache. Mambo ndio hivyo. Haleluya. Ukiwa Dodoma ni hapa. Umeelewa bwana ndugu yangu?
Amina.
Si ndio?
Amina.
Kwa hiyo utaishi wapi? Dar es Salaam, Dodoma? Swali gumu. Naomi unaenda kuishi wapi? Dar es Salaam, Dodoma?
Dar es Salaam.
Kwa hiyo unakuwa mtoto wa Dar. Unamfuata mwanaume mahali alipo. Hebu pigie Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ni jambo la baraka hili. Mimi nawaombea Mungu awafanikishe kwenye kila jambo na kwenye kila hatua. Msiache kuomba, msiache kusoma neno, msiache kutafakari Mungu. Na hata kama kuna tufani, kuna jaribu, kuna magumu, muaminini Mungu. Haleluya. Maana mpaka kufikia mahali hapa sio akili zenu. Niwaambie kweli, sio akili. Mpaka kufikia hatua hii sio akili zenu, sio nguvu zenu, ni nguvu ya Mungu na uwezo wa Bwana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ulioko mahali hapa mpendwa, usiache kumwabudu Mungu, usiache kumwomba Mungu kwenye kila nini? Kwenye kila hatua au kwenye kila jambo la maisha yako. Haleluya. Na sisi kama kanisa tutawaombea hawa, utanyosha mikono yako tuwaombee kwenye ndoa yao, wakawe na amani, wakaishi kwa upendo, wakafurahi. Lakini sasa hivi mnatakiwa kukaa kwenye maombi kweli. Umenisikia? Bwana Ino, umesikia? Acha panic, una kapaniki fulani hivi. Yaani wewe una kapaniki fulani hivi. Yaani ukikaacha hako utafanikiwa sana na itakuwa ni baraka sana. Haleluya. Pombe vipi sasa hivi?
Sinywi.
Haunywi kabisa?
Ndio.
Umeacha kabisa pombe?
Ndio.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Pombe. Na pombe ni mbaya. Pombe nini? Pombe ni mbaya. Wewe ukimwenga mwangalia mtu akilewa. Kuna vitu anavizungumza ambavyo hata vingine havieleweki. Lakini Mungu awabariki sana. Mnaweza mkageuka sasa ni waombee. Mnaweza mkageuka sasa ni waombee. Mnaweza kupiga magoti tu hapo, pigeni magoti. Pigeni magoti tu hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Mungu nakwenda kuwabariki, Mungu nakwenda kuwainua e Bwana. Ni jambo la baraka, ni jambo la ndoa e Bwana. Mungu wamelianza katika hatua hii sasa ya mwanzo. Kuanzia Bwana ukawapiganie na kuwatetea, ukawasimamie e Bwana, na jambo la ndoa likakamilike kwao kwa jina la Yesu Kristo, na likafanikiwe, na kila kitu kikaende sawa sawa. Kila vita inainuka iondoke, kila ugumu, kila kikwazo, kila vizuizi, kila roho za kupindisha na kukwamisha viondoke kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwenye maisha yao, ikawe ni ndoa njema yenye furaha, wakapate watoto wa kike na wa kiume kwa utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nzige, hakuna parare, hakuna domadu watakayetafuna ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kuinuliwa, natamka kubarikiwa. Bwana Yesu, ndoa hii ikafanikiwe kwao na jambo lao la sherehe kwa ajili ya harusi yao, Mungu watu wakajitoe kwa wingi katika jina la Yesu Kristo, na mambo yote yakafanikiwe kwa utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Asante Bwana Yesu, maana unawabariki. Asante Bwana Yesu kwa maana unawainua.
Baraka zako Mungu ziwe pamoja nao, waongeze na kuwazidisha kwa utukufu wa Mungu. Amen, amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi hapo ulipo. Unaweza ukaongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Naomi, unaliambiaje kanisa?
Vijana wenzangu, napenda kuwashauri, mahali hapa ni mahali sahihi sana. Ukipokea unabii wako ushikilie na simama kwenye maombi kisawasawa.
Mwache watoto, mwache, yani siwazuie hao. Wako kiunabii watoto hao.
Ukipewa unabii, simamia kwenye unabii wako. Endelea kumwamini Mungu, Mungu atakutetea na utafika mbali.
Haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Yaani haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awe pamoja nanyi. Ninawaombea mkapate watoto mapacha kwa jina la Yesu, mkakae.